Tunafahamu mwezi huu wa 12 michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara inapigwa mingi kweli kweli, na tayari kuna ambayo imeshakwisha pigwa na kuna ambayo bado mikubwa tunaisubiria. Hapa Mwanza tunasubiri mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara KMC dhidi ya Simba, mchezo ambao unapigwa tarehe 26 mwezi huu wa 12 katika uwanja wa CCM Kirumba majira ya saa 10 kamili za jioni, ndio mchezo ambao utakwenda kuchukua hatamu kwa muda huo. Nazungumza na Ahmed Ally hapa, semaji wa klabu ya Simba. Lengo ni kufahamu maandalizi yao mpaka kuelekea tarehe 6 kwenye mchezo dhidi ya KMC. Kubwa ni Ligi Kuu Tanzania Bara. Hii ni Mpenja TV, sisi tunazungumza michezo na mimi ni Hussein Mchomvu, niko na Albert Mringo nyuma ya kamera. Nikufahamisha tu Mpenja TV tunadhaminiwa na Vunja Bei, wauzaji na wasambazaji wa jezi za Simba pamoja na Singida Big Stars. Tuko pia na Silent Ocean, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki na Kati kiujumla. Hawa ni Simba wa Bahari. Achimwene Safari pia tuko nao, wataalamu wa safari za ardhini, mabasi yao tunasema ni ndege za ardhini. Twende tuzungumze na Ahmed. Bana Sheikh, vipi?
Safi, mambo vipi?
Mzima. Ikitokea siku unaenda Mbeya, utafute Achimwene Safari, utaenjoy na kushauri.
Mimi napandaga ndege ATCL wa dakika lisali moja na dakika 10 nishafika.
Mwewe.
Mambo ya kusafiri nini siku masaa 12.
Uwezi.
Nishapita huko. Simba Sports imenibadilishia maisha. Ni mwewe tu wa
Umetua.
huyu hapa Songwe naingia zangu Mbeya mjini. Ni saa 1 na dakika 10 kutoka Dar es Salaam umefika Mbeya.
Sawa.
Na Mbeya sio mbali, inategemea umepanda nini.
Mbeya mbali.
Inategemea umepanda nini.
Sawa. Ahmed, kubwa ni tunataka kufahamu maandalizi ya Simba kuelekea tarehe 26. Hatujafikia bado siku ya mchezo, lakini kufahamu maandalizi yamekamilika kwa asilimia ngapi ama bado asilimia ngapi zimesalia?
Maandalizi yamekwisha anza baada ya kurejea kutoka Bukoba. Jana tukaanza mazoezi yetu katika uwanja wa Nyamagana na leo ni siku ya pili, vijana wanaendelea na program ya mazoezi hapa kunako dimba la CCM Kirumba. Tayari tumeshaanza maandalizi na mazoezi kwa ajili ya kuelekea mchezo wetu huo, na focus yetu ni kuhakikisha kwamba tunavuna alama tatu katika mchezo huo. Nahitaji kuaga vyema wakazi wa Mbeya, wakazi wa Mwanza na nyanda za juu kusini kwa kuachia ushindi ulioko mnono na mzuri, na hatimaye tumalize mwaka hapa kwa upande huu wa Mwanza watu wakiwa na furaha na Simba yao.
Nakwenda kukutana na KMC tarehe 26. Ni moja ya timu ambayo pia inafanya vizuri sana Ligi Kuu Tanzania Bara. Wanashika nafasi ya 7 kwenye msimamo. Nyinyi mnashika nafasi ya pili. Mbona umecheka kusikia nafasi ya 7?
Anayeshika nafasi ya 7 hawezi kuwa anafanya vizuri kwa sababu ukitoka 1 mpaka 7 ni 7 na ukitoka 7 mpaka 16 ni karibu zaidi. Kwa hiyo mtu alishika nafasi ya 7 hafanyi vizuri, usimdanganye. In fact, tukizungumza kifootball mechi ni ngumu sana. KMC ni moja kati ya timu ambayo imesheheni vijana wengi wenye vipaji individually, lakini vile vile unapokuja kwenye muunganiko wa timu, na kama haitoshi una technical staff iliyokuwa bora sana ambayo ina mpira wa kisasa. Mechi kati ya KMC na Simba ni moja kati ya mechi ngumu sana. Kila mmoja anakumbuka round ya kwanza namna ambavyo tulipata nao tabu na hatimaye tukapata sare ya goli 2-2. Ni KMC pekee Tanzania hii imeweza kuwafunga Simba magoli 2 msimu huu. Kwa hiyo kwenye ligi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unaweza kuona ni timu yenye ubora kiasi gani. Ni timu ambayo inafahamu namna gani ya kucheza na Simba Sports mnyama. Kwa hiyo sisi kama Simba tunafahamu aina ya mechi ambayo tunakwenda kucheza siku ya Jumatatu, lakini we are ready, tuko tayari kuhakikisha kwamba tunapambana ili kuwapa heshima Simba Sports Club, na hatuko tayari timu moja tukatoka nayo sare mara mbili ama tukapata matokeo yasiokuwa ushindi katika msimu mmoja. Tayari KMC walishapata matokeo yao kwa maana ya kupata sare dhidi ya Simba. This time around ni zamu ya Simba kupata matokeo mbele ya KMC, na matokeo ya Simba mbele ya KMC ni ushindi tu.
Mchezo uliopita wa kwenu mmemaliza kwa sare ya 1-1 dhidi ya Kagera Sukari, mkapata alama 1. Mnakwenda kukutana na KMC, unaahidi kuchukua alama 3 ama lolote linaweza kutokea tukiuacha mpira wa miguu namna ambavyo ulivyo?
Lolote linaweza likatokea, lakini ndio maana tumeona tumeanza mazoezi mapema. Umeona technical bench yetu imetimia. Hapa tuna Mgosi, pale tuna Mgunda, hapa tuna Matola, double M. Nini hiyo?
Double M.
Sio double, M.
Triple M.
Matola Mgunda Mgosi, wanabalaa hao wako hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Simba anaondoka na alama tatu dhidi ya KMC. Mechi iliyopita dhidi ya Kagera imeshakwisha, matokeo yake tumeyakubali, lakini kwa sasa tumeingia kwenye mchezo mpya na Double M ziko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Simba anaondoka na alama tatu.
Nimezungumza na Christina. Christina ananiambia mjipange, mle sikukuu, mle Christmas ya mwisho mwisho na mle vizuri, maana kwenye siku ya Boxing Day haitakuwa nzuri kwenu.
Mtu mzima hatishiwi nyau. We are Simba Sports Club. Lazima kila mmoja akafahamu. Unapoizungumzia Simba lazima ujue kama unaizungumzia Simba Sports Club, mnyama mkali ya timu ya Champions League. Ana haki ya kusema chochote anachoweza kusema kwa sababu alifanikiwa kupata sare mbele ya Simba katika mechi iliyopita, lakini bahati mbaya huwa haiji mara mbili. Sisi mechi ya kwanza ile na hesabu ni mechi ya bahati mbaya. This is a very new game. Tunakwenda kuanza upya tarehe 26 and we are 100% sure ya kwamba tunakwenda kupata matokeo ya Mungu mengi, lakini tuko tayari.
Taarifa za nyota yote ambayo yuko majeruhi kwa ripoti ya daktari, tuliona Moses Phiri aliumia mchezo dhidi ya Kagera, tungependa kufahamu taarifa zake.
General Moses Phiri, kwanza ukimtazama hapa hayupo, maana yake ni kwamba yupo anauguza jeraha lake. Aliumizwa kupitia mchezo wa hovyo waliomchezea wachezaji wa Kagera Sugar, na hili hatutaacha kulisema. Ni mchezo hovyo walicheza wachezaji wa Kagera Sugar, not because tumepata sare, ni kwa sababu walicheza hovyo dhidi ya wachezaji wetu, hasa kwa Moses Phiri. Kagera Sugar wamesha kutufunga sisi goli moja, and tukatoka pale Kaitaba, roho zetu ziko safi kabisa, tumeridhika, tumeondoka, it was a football. Lakini hii ya juzi ulikuwa ni mpira wa kihuni, na sisi tunafahamu mpira ni mchezo wa kugusana, mchezo wa kindava, lakini rafu vile vile tunazijua. Juzi walicheza zaidi rafu dhidi ya Moses Phiri, na tunawaambia kwamba wao wachezaji wana jukumu la kulindana wao kwa wao, kulinda afya yako mwenyewe mchezaji na kulinda afya ya mchezaji mwenzako. Na tunawaambia tu hayo hayawezi kuwa maisha ya mpira wa miguu. Mpira wa miguu ni entertainment football. Kwa hiyo tunawakumbusha na naamini wana wachezaji wengi very matured wanaweza wakakumbuka katika hilo. Wameshamuumiza, wamefanikiwa kwenye plani yao. Jenerali Moses Phiri baada ya kufika hapa Mwanza amefanyiwa vipimo na imethibitika ya kwamba atakuwa nje kwa muda wa wiki moja. Namshukuru Mwenyezi Mungu, hakuvunjika, ameumia tu mguu na atakuwa nje kwa muda wa wiki moja. Hiyo maana yake ni kwamba atakosa michezo miwili, atakosa mchezo dhidi ya KMC tarehe 26 na atakosa mchezo dhidi ya Tanzania Prison tarehe 30. Baada hapo atakuwa yuko tayari, tutakuwa nao Mapinduzi Zanzibar.
Unaahidi sikukuu kuwa nzuri kwa wanasimba kwa eneo la kanda ya Ziwa?
Sikukuu mbili hizi wanasimba wataenjoy. Sikukuu ya kwanza Christmas ambapo sisi tutacheza tarehe 26, wataenjoy watu, tutafungua maboksi ya zawadi hapa kwa ushindi mnono wa magoli mengi. Lakini sikukuu nyingine itakuwa ni ya mwaka mpya tarehe 30, mnyama anakwenda kufanya yake mbele ya Tanzania Prison. Kwa hiyo tunamaliza tarehe 31 ile tunaamkia kuelekea mwaka mpya, mashabiki wa Simba wakiwa na raha kweli kweli ya ushindi mnono.
Sikukuu ya Christmas tarehe 25 kuna mchezo Dar es Salaam kule mkubwa tu, watani wakicheza na Azam FC. Hapa Simba furaha yenu itakuwa kamili kiasi gani? Kwa kipi ambacho kitatokea?
Acha nisijibu. Acha nisijibu.
Ni raha iliyoje ama nini?
Acha tu nisijibu. Acha tu nisijibu.
Sawa. Dirisha la usajili limefunguliwa, mbilinge mbilinge tayari zimeshakwisha kuanza. Timu nyingi zimeingia sokoni, tetesi nyingi, huyu anahusishwa kule, huyu anapelekwa huku, huyu ameenda huku. Simba bado kupo kimya sana. Tunatamani kufahamu mipango ya Simba kwenye dirisha dogo la usajili.
Simba hatupo kimya. Tupo kimya kwa maana hatujawatangaza wale ambao tumewasajili ama tunawasajili. Lakini kazi zinaendelea ndani kwa ndani kuhakikisha kwamba Tunamaliza usajili, baada ya hapo tunaanza kuwatangaza. Kwa mimi niwaambie mashabiki wa Simba ya kwamba tunaendelea na mchakato wa usajili wa ndani kwa ndani. Tukishamaliza usajili basi tunaanza kuwatangaza. Kwa hiyo hivi sasa mazungumzo yanaendelea, unampa mchezaji mkataba, anausoma, anakwambia rekebisha hapa, weka hivi, toa hiki, ongeza kile. Mipango yote kisha kamilika, tunaanza kufyatua mchezaji mmoja baada moja. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Simba kwamba wasiwe na wasiwasi. Narudia tena, la takhaf, wala wasiwe na huzuni, wasiwe na wasiwasi wala wasiwe na hofu. Muda utafika, tutaanza kuachia vyuma. Tuna siku 30 hapa za usajili. Kwa hiyo tukimaliza ndani ya hizi siku 30 kila mchezaji mpya wa Simba itafahamika.
Kimataifa wangapi na wandani wangapi ukisio kwa uchache?
Hizo ni siri za kambi, siwezi kusema, lakini tunakwenda kusajili wachezaji wasiopungua watatu. Yes. Yeah, ila tunafanya usajili kwa sababu hata sisi wenyewe bado hatujaridhika na ubora wa timu yetu. Bado tunaona kuna mapengo mengi kwenye timu yetu. Kwa lazima tuongeze watu, waje watuongeze nguvu. Tayari hawa wanaume hawa wameshafanya kazi kubwa ya kuipeleka Simba Champions League hatua ya makundi. Kwa hiyo tunahitaji kuleta wengine wakuja kutuvusha hatua makundi, kutupeleka hatua inayofuata. Tayari hawa washaipigania Simba, iko pale nafasi ya pili. Nahitaji kuongeza nguvu, waje washirikiane na hawa, twende tukatetee, tukachukue ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Kwa usajili lazima tufanye.
Hapo kwenye kwenda kuchukua ubingwa wa NBC Premier League, kuna kati yako na ulikuwa nafasi ya pili na ambaye anaongoza nafasi ya kwanza, na huku mkiwa mmelingana michezo 17 kwa 17. Nyie kuchukua hizi wakati mwenzenu mkimwombea za michezo yake,
Very easy, very easy. Na ndio maana tunaona hatuna mashaka hata kidogo. Yes, hizo alama sita sisi tunafahamu namna gani ya ku overcome. Hatuna mashaka nalo hata kidogo. Tunawaomba tu wasimamizi wa mpira na dakika 90 zile watende haki bas.
dua la moyo huku mnalipiga.
Wala sio dua la mwewe, ni ubora wa wachezaji wetu ndio ambao watakwenda kuyeyusha zile alama sita. Zile alama sita zitayeyuka mithili ya theluji ya mlima Kilimanjaro inavyoyeyuka kutokana na mabadiliko ya tabia nchi.
Taarifa za kuondoka kwa Zanzibar Finest umezisikia? Dirisha la usajili limekuwa na mbilinge mbilinge ili Sheikh.
Swali lako nasemaje labda?
Taarifa sikia.
Nimeziona kama tetesi, sasa sijapata uthibitisho, na mimi ni kiongozi mkubwa wa mpira, siwezi kuzungumzia tetesi. Nimeona jana usiku, asubuhi ya leo nimeamka, nimeziona, nimejaribu kupiga piga simu kupata ukweli, lakini bado tupo kwenye tetesi. Kwa hiyo ikisha kuwa imekamilika, njoo uniulize nami nitatoa maoni yangu kama Mtanzania, lakini kwa sasa kwa level yangu mimi siwezi kuzungumzia tetesi.
Tutoe maoni Tanzania kwenye swala kumchukua, kushindwa kumchukua kutokana na wao kuwa wadogo na wale ambao walikuwa wanamiliki kuwa wakubwa, kwenye mlengo wa kwamba wale wanaomchukua wanaweza kumchukua kwa kupitia
Sio swali lako.
Hujanielewa? Hiyo kauli alisema afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe.
Kwenye football Lionel Messi alitoka Barcelona akaenda Paris Saint-Germain. Barcelona ni kubwa mara 1000 dhidi ya PSG, lakini dili ikawezekana. Lionel Messi yuko PSG hivi sasa, anacheza cheza Ufaransa pale. Kwa hiyo haya mambo yanawezekana.
Ahmed, mimi nikushukuru japokuwa hujanijibu swali langu.
Sasa bado tupo, unajua mimi ni kiongozi mimi ni katika wale viongozi wakubwa wa mpira nchini, mimi nimo. Yaani ile high ranked football leaders, mimi nimo. Kwa mimi siwezi kuzungumzia tetesi na habari za kishakunaku. Kwa hiyo nasubiri ikishatimia nitatoa na kwa hili nitatoa maoni yangu, lakini tuache ziwe taarifa rasmi. Ikishakuwa taarifa rasmi njoo tutazungumza.
Sawa. Tuongee na wanasimba kuelekea tarehe.
Kijana akachoka usajili na kupewa Vespa, anataka kanani.
Kijana?
Tuzungumzie Simba, si ndio bana?
Sijakusikia vizuri. Kijana kafanyaje?
Si tushamalize swala bana.
Hapana, hapana, hapana. Kuna kauli umeongea. Kijana kachoka?
Usajili wa kupewa Vespa.
Vespa.
Pikipiki zetu zile watu wa Zanzibar, Honda, Aloimba Dully Sykes kwenye hi babies hi. Anataka gari na yeye.
Alikuwa ana gari?
Na Vespa. Maisha yanabadilika. Hey, maisha yanabadilika, maisha yanabadilika.
Sawa sawa. Tuzungumze na kwa tarehe 20.
Pata wivu. Ukimwona leo Shabalala ana crown new model. Ukimwona Boko ana hali ya tako la nyani nyeusi namna ya amevimba. Wewe mwana Mkude na hali yake moja mpya ya moto.
Mkude.
Wanapata wivu na wenyewe. Pata wivu, wacha katafute maisha. Tuendelee swali letu sasa. Wana Simba, mimi niwaambie tu kwamba tupo kwenye nyakati nzuri kweli kweli ndani ya timu yetu. Kama ambavyo tumewaambia mara kwa mara ya kwamba tunakwenda kufanya maboresho makubwa ndani ya kikosi chetu kwa lengo moja tu, kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri katika ligi kuu ya NBC, kombe la shirikisho la Azam Sports pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo watulie, muda ukifika tutawaambia nani ni mchezaji wetu mpya ndani ya Simba Sports. Lakini kikubwa kabisa tuendelee kushikamana. Yes, tumepata matokeo mabaya wiki iliyopita dhidi ya Kagera Sugar. It's a part of football. Tunajipanga kuendelea na safari. Tumebakisha michezo 13. Ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika michezo yote hiyo miwili. Yote hiyo 13. Na uzuri ni kwamba wale ambao tunawania nao bingwa bado hatujacheza nao. Kwa hiyo ni swala la kuwekeza nguvu kuhakikisha kwamba tunachukua alama kwa wale ambao tunashindana nao bingwa ili tuweze kuweka sawa mbio zetu za ubingwa. Yote kwa yote niwatakie wana Simba heri ya sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Niwaambie tu kwamba Semaji na sisi Simba Sports kwa jumla tunawapenda sana, tuendelee kushikamana, Simba nguvu moja.
Tutaenda kula wapi Christmas kwa huku Mwanza?
Hapa Mwanza Christmas tutaarifiana siku bado nyingi.
Hatulewi lakini. Au muhimu?
Kumwagilia moyo lazima kaka, lazima kaka.
Sawa, asante.
Asante.
Huyo ni Ahmed Ally, meneja habari na mawasiliano wa Simba. Tumezungumza mengi kuelekea maandalizi ya mchezo dhidi ya KMC tarehe 26 na yale mengi ambayo umeyasikia tangia tumeanza mpaka hivi tumefika tamati. Hii ni Mpenja TV, sisi tunazungumza michezo. Tuko Mwanza, kubwa ni KMC dhidi ya Simba, uwanja ni CCM Kirumba, 10 kamili za jioni mchezo unakwenda kuchukua hatamu. Mchezo kukata na shoka. Ni dabi ambayo inatokea Dar es Salaam, imehamishiwa Mwanza. KMC mwenyeji akimkaribisha Simba kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Hussein Mchomvu Diego kipaza mikono salama, niko na Albert Mringo. Habari njema ni kwamba tunadhaminiwa na K4S Security, mabingwa wa ulinzi wa uhakika pasina janja janja yoyote. Tuko pia na Jose Traders, Merere Sportswear, wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya kimichezo. Tuko pia na Njoo Kariakoo 2020, pamba kali.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Johnson Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Johnson Traders for your building solutions.